Honorable Dr. Susan Musyoka was elected Machakos County Women Representative in 2013 under the Wiper Democratic Movement. Since her election, she has worked tirelessly to promote leadership and empower women in Machakos County. It was therefore her initiative to launch Kauti Irrigation Scheme at Kathiani on 25th May 2016.
Nitimwoni yetu mama witu, nitimwoni yetu Masaku twi sawa. Nitimwoni yetu mama witu, nitimwoni yetu Masaku twi sawa. Mama witu Masaku County, Dr. Musyoka Masaku twi sawa. Mama witu Masaku County, Dr. Musyoka Masaku twi sawa.
Kathiani kwako. Ni asante kwa mali ile ambayo umetupatia na kusaidia watu wetu. Funga, fungua.
Asanteni sana kwa kuja. Najua mmekuja mapema, na nilikuja mimi mwenyewe nikaona ya kwamba whatever is happening in Kauti is a good thing, na wakaniambia mahitaji yao. Hawakuwa wamejenga those buildings ambazo wewe mwenyewe uliwasaidia kujenga, na watu wengi hapa walichangia ili there are three buildings that they built. Hapana zile zilijengwa na professionally. Na niliona ya kwamba huu mradi lazima sisi sote tutie maanani na tufanye bidii ili mradi so that it takes off. Kwa sababu I saw the machinery that came na nikaona hiyo machinery kukaa hivyo bure ni hasara kwetu, na hiyo machinery kama ingeingia kazini ni faida kwa watu wengi. Kwanza nilienda kuona the county officer wa agriculture, nikamweleza kile kinaendelea Kathiani, na nikamwambia oh, wakipata pesa kidogo, in fact they told me if they can get 300,000 shillings they can finish the project. That time the machines had not come. They can have a place to put the machines or something like that. The county officers wa agriculture waliniambia nendeni mfanye harambee mtengeneze hiyo, kwa sababu hakuna pesa imetengwa ya hiyo maneno. Sasa ningependa kushukuru hiyo group kwa sababu walifanya bidii yao na wakajenga mijengo ile ambao walijenga. Lakini in my mind nilisema kama nitapata pesa, because that time mimi kama women representative sikuwa na pesa yoyote. Kama nitapata pesa, ningependa kuchangia hata kama ni kidogo tu, ili huu mradi uanzishwe. Na walitueleza ya kwamba kama tutawajengea warehouse wataweza kuwa na space ya kutosha na kuwa na uwezo wa kuanzisha huu mradi. So sisi kama kamati tukasema hiyo tutajenga, na tukapeleka pendekezo kwa ministry ambao inashughulikia haya maneno ya affirmative action, na wakakubali pesa tumepewa na tukafanya all the procurement necessary. Kwa hivyo leo kazi iliyoko, mheshimiwa, ni kuweka jiwe la msingi ili hiyo warehouse ijengwe. Now My appeal to you kama viongozi ni tushikane mkono. Hiyo warehouse ikiisha hivyo, vile kile chote ambacho kinahitajika ili mradi uanzishwe, sisi sote tushikane mkono tuanzishe huo mradi. Tutahitaji agriculture, tutahitaji administration, tutahitaji the chiefs, tutahitaji opinion leaders, even business community, even the farmers. Tutahitaji kila mtu wa Kathiani ashike mkono hiyo mradi ili tuweze kuona imeanzishwa. It has taken off and it is earning people money. So mimi sina maneno ya kusema, ningesema ile jambo ambayo tumehitajiwa tufanye leo, tuende tuifanye, na pia tujadiliane, sio hapo, lakini tujadiliane kama viongozi. Je, how can we get this off the ground and how can it start earning us money?
Umbauti Yokamba, Umbauti Kuma Masako. Itimoni yetu, mama witu, itimoni yetu, Masaku twi sawa. Itimoni yetu, mama witu, itimoni yetu, Masaku twi sawa.
Okay. Sasa mimi na Mheshimiwa Mbui tuta officially launch the warehouse that is going to be constructed in this place. Na tunauliza wote mchangie kwa kusupport huu mradi na kusupport mambo yote ambayo yatatendeka katika hii Kauti Irrigation Scheme. Honorable Dr. Susan Musyoka, MP, Machakos County, on the 25th of May 2016, Kauti Irrigation Scheme.
Mũtongoi kuma kwĩ Mũmbi, Susan Musyoka nĩ mũsomu na nĩ mũtongoi kuma kwĩ Mũmbi. Masaku County na Ũkamba w'onthe, mũtongoi tu na ekĩte nesa. Masaku County na Ũkamba w'onthe, mũtongoi tu na ekĩte nesa. Umbauti Yokamba, Umbauti Masaku County, Umbauti Yokamba, Umbauti Masaku County. Kalama na Kola, meseno wengi, Kalama na Kola.
Ni groups za kina mama na pia kina baba wako katika hizo groups, na kuna mradi wa bakery, kupika mikate na cakes. Kuna mradi wa posho mill wa kusaga unga, na kuna mradi wa kudry vegetables, drying, alafu zinakuwa packed ndivyo ziuzwe.
Na pia kuna fruit processor ya kutengeneza fruit juices, na ni mradi ambazo inaweza kusaidia watu wa Machakos County sana. Machakos is a fruit basket. Kuna fruits mbalimbali ambazo zinakuzwa huku Machakos, na huu mradi utakuwa na utasaidia sana. Badala ya kupeleka fruits zetu, matunda yetu Nairobi, yote tutakuwa tukilete hapa, na pia tutaweza ku add value to our fruits. So this is a value addition program ama project. Niko hapa na Mheshimiwa Ngui, amesaidia hii project na CDF, na mimi pia nimeisaidia na Affirmative Action Social Development Fund kwa kujengea warehouse ambao kina mama watatumia na kuweza kukamilisha projects ama programs ambazo ziko kwa hii miradi.
Sasa shamba kama hii, boma ikiwa na gunia moja na a small kitchen garden, they can be able to feed on it, na wanauza mboga worth at least 100 bob a day. Kwa hivyo at the end of the day their lives get
Better. Ah, okay.
yes. Yeah.
Mimi ulipanda jana.
Yes, hizi tulipanda jana.
Okay. Sawa.
Waikwatwa wapi Motuko PA wa mheshimiwa hapo Machakos Town, kazi endelee. Yamba bibi. Karibu Kenya. Wapi mambo?
Miaseo, miaseo inge. Langu ni kuwashukuru kuja kwenu. Mi leo naweza shuhudia, nimeona maneno makubwa sana. The machines you people are running si ya kawaida, na mi ni kuwahimiza tu ya kwamba msupport the project, and I know ya kwamba ikipick all of us are going to benefit. Si namna hiyo? In fact, being the jirani wa Nairobi na hapa mko na the highway ile imetegemewa in East Africa, I know the products here zinaweza kuwa hata imported to other countries, ndio? Na nashukuru madam kwa sababu ku pick the Kathiani sub county, especially hapa Kauti, kuinua mradi, nasi tunashukuru na tuna imani ya kwamba sisi kama the community kila mtu atajitoa kusupport, si ndio? Unless tu ule mwenye hataki maendeleo, lakini sisi wote vile tunataka maendeleo lazima tutasupport mradi. Nawashukuru.
Tena funga, fungua.
Asante Assistant County Commissioner. Project ya kukilia andu ma kisio kii kitu cha Kathiani. Ila inyuonthe mwisi kana twimbwa tuimantha matunda na ala tuvandite matunda tukaeta evo. Twimbwa tuiseuvisya juice sya unywa withie syana situ syanywa syindu sya seuva mwii. Twimbwa tuiseuvya jam ya uvakaa mukate syana situ withie syaya jam syekata Syaseũva mwĩĩ tiw'o? Akaunti ya Masaku ũla ũtonya ũtũiita ithyonthe twĩ awau tũkeka ata? No mũmongelo ĩkovi. Aive mũndũ ũtanakwatia kĩtumi kĩnene na ĩndĩ ũnene wa kũkwata Dr. Susan vaa ũmũnthĩ. Kaunti yitũ yĩna sub county nyanya, na ĩla mũmbona ngĩthiũkanga vaa nĩngwĩana sub county o yĩva o ĩmwe. Ai Dr. Susan nowe wĩ Yatta, asyai Yatta, nowe wĩ Masinga, imagine nowe wĩ Mwala, iya nowe wĩ Matũngũlũ, na nowe wĩ Kangundo, nowe wĩ Mavoko, nowe wĩ Masaku. Mũndũ ũsu tyo ũkuĩte na kũtũvikĩsya kindu tio twala ũtũnga mũvea na mumukunia makovi. Nani ndiye maongela chenda nono nake twamusakuie chamani kila cha uo. Nyenenda kwasya karibu sana Mama County nikenda wika undu woka utwika na ithuĩ tutunga mũvea nundu twisi nukuite na kutuvikisya kindu tuiye maushukuru. Na nigicoka nakwa itunge mũvea kwa andu ma Kathiani nundu andu aa ma Kathiani mo maamua undu maisyokaa na itina kana tiw'o? Andu aa mamina kwitikilana na mundu yu ambia utwika syindu inzeo utwika ungi wuka ona akakua chao nitwitikila yuwe wambia tene na wambia nesa kengwa vaa twingwe tuiseuvya juice, kengwa twingwe tuiseuvya mikate tukata, kengwa twingwe tuiseuvya mutu tukata iya kove kingi tukwenda eka kukilia kisio kuu nenda umutungia muvea nundu wa ukwatia atongoi ala mevo na nye niw'aa ni ngumbao nundu wa andu ma Kathiani nengi ukumba wakwa kove ungi ekosu niyonaa nundu andu mava ma Kathiani. Susan, Mama County, angalia watu wa Kathiani, ni shangwe tu na vigelegele. Karibu sana kwa maendeleo. Funga, fungua. No.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa. Thank you very much, Mheshimiwa. Thank you, Assistant County Commissioner 1, Assistant County Commissioner Kathiani, Chiefs, Assistant Chiefs, viongozi wa kanisa, viongozi wa kina mama na viongozi wale wengine, na mwaitu na nau ningumukethia ndaiyani ya Kristo. Ndipo cia mwiyaseo mwiyaseo ingi mwiai ni museo na mavinda onthe na kwou mwiyatanu kweli. Asante sana. Hii kiti cha Women Representative ni kiti ambacho mlinichagua nitetee kina mama. Nataka muulize Mheshimiwa Mbui kama mimi natetea kina mama. Nimewatetea, na juzi Mheshimiwa Mbui nilikuwa New York. Ndio nimeandika maneno tulisomea huko New York. Nilikuwa New York na si kwenda huko kutembea, nilikwenda huko kwa sababu ya kutetea kina mama. Tulikuwa na UN Women, yes. Na tukazungumza sana maneno ya kina mama, na iko sentence moja ambayo inatumika dunia yote ya kwamba no one should be left behind. Na mimi nasema kina mama tulikuwa left behind and nearly completely forgotten. Tulikuwa tumesahaulika kabisa, lakini kwa sababu ya hiki kiti ambacho kilikuwa introduced na new constitution, sasa tumeanza kutambulikana, na ni lazima tuongee na lazima tutetee kina mama kila mahali ambapo tunapokwenda, na ni lazima kina mama wawe katika shughuli zote za uongozi. And I'm happy to see Madam Assistant County Commissioner Kathiani na pia wengine viongozi wale chiefs walisimama hapa, niliona kina mama wako hapo. Sisi tunapenda amani na tungependa hawa kina mama wote wawe na ile tunaita empowerment. Empowerment katika economic and as well as Ability to become leaders and many, many things that we are doing in the country. So we will rely on you to make sure that you support the people of Kathiani. They are peace-loving and they are progressive. And we want them to move forward.
Wacha niseme ni shukurani sana kwako mheshimiwa kupata nafasi hii. Ite moyo. Etha otubesa tulokwatie niwonie Kathiani, well and good. Ithi undu utuona tiyamanya ikalo masikini no indi tisa ukwatwa no masikini. Mulinge anatuithacia nesa muno ukethete buni. Te nembe ya ukwatwa enzala lakini bana wono lilika. That is very good. I really appreciate that on behalf of people of Kathiani.
I know watu hawawezi tosheka wote, lakini nyinyi kama viongozi mnaweza kuhimiza watu ile kidogo inapatikana wakubali, kwa sababu waheshimiwa hawawezi kupata. Hata nikikupatia kitu leo, kesho je, utakuwa namna gani? Na ile maneno tunawapatia na ile vitu kama vifaa kama ile gunia na ile information ambayo tunalete ndio inakuwa ya muhimu na ndio inakuwa ya kusaidia mtu. Kwa hivyo tushikane mikono tuendelee mbele. Ngai nde umutethia na imwathima na mwikala uu mwili mwi atulivu na mwiyewi na mwiwasiliana na itu ni kana tusonge imwe vaikesethwa mundu kutiwa chao tina, no one left behind. Thank you so much. God bless you.
Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Dr. Susan. In fact, umekuwa mama wa maana katika our county. Tumeona ile mambo unatenda. Wengine walipata hiyo pesa wakati nilikuwa tu niliambiwa ni wewe tu uko number one. Wale wengine walipata pesa na ziko kwa account. Hakuna kitu wameimplement. Lakini wakati yeye alipata pesa alikuwa na ile strategic plan. Anajua akipata pesa atafanya hivi. Kwa hivyo watu wa Kathiani, si mmeona amefanya mzuri. Na she's preparing to do more than what she's doing. Kwa hivyo mheshimiwa, tumeshukuru sana kwa kuwa na sisi. Watu wa Kathiani walikuwa wananiuliza, na huyu mheshimiwa tulifikiria mama alikuwa smart sana, daktari. Lakini leo at least kila mtu atalala akijua amekutana na daktari, amekutana na mheshimiwa. So we are ready to support you. Pahali unataka tukusaidie, sisi tuko ready. Ama mnasemaje?
Nataka kushukuru mheshimiwa kwa kuja kutembelea siku ya leo. Najua chairman alikuwa ananiambia kila wakati, mkubwa nitakuita, kuna madam wa county rep atakuja hapa. So I think you have been, imekuwa postponed for some time. So nikamwambia tu wakati atakuja tuko pamoja. I think we have a very charismatic chairman. But the problem ile yenye tumeangalia sasa, we are going to address. Na ile kitu yenye sikuwa nataka kusema pale, lakini ile kitu yenye tuko naye pale ni, unajua kuna watu wengine wanataka kupitia chini, wengine, you see, unajua hatuwezi endelea kama kuna mambo ya kuchimbana, si ndio? Yeah, we have, if we have selected or we have elected a committee, let them give them that time. Wamalizie hii kazi yao yenye wamepewa, and then baada ya hiyo tuwapatie scorecard. Tuwaambie tuliwaambia mfanye 1 2 3 as per our constitution. Have you achieved? So if you are not, if you have not achieved, go home. Si ni kweli? But we are going to a step forward now. Ile kitu tutafanya, will form a cooperative, lazima form a cooperative. We'll call a meeting. I want to assure you we are going to call a meeting pamoja na DCO, pamoja na ofisi ya agriculture, because this is the technical arm. Tunataka hiyo project ikuwe run professionally with your support, because what is actually ailing now is the funding. And I think the whatever money or resources which have been pumped in there, you hardly see anything.
Because pengine inawekwa pale kwa shamba, wanasema, "Oh, tumepanda ABCD ABCD," baadaye inaharibika, inakauka yote. Hiyo pesa zimeenda to the drain. So I think we have to start from the scratch. We put the structures together and we are going to call you very soon. You are selected few. Si ndio? And we don't want to look any further. So tutataka tukuje tukutane sisi wote because au viongozi wanatoka each and every corner of this sub county. People of Kathiani are behind you. Si hata wewe umeona?
Sana. Nimeona.
Hata mimi nimeshukuru sana na nimefurahi. Asanteni sana.
Itimoni yetu, mama witũ, itimoni yetu, Masaku twĩ sawa. Itimoni yetu, mama witũ, itimoni yetu, Masaku.